Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaichukua siku hii kama siku maalum, na niseme tu pengine kwa sababu tumekuwa katika maandalizi ambayo pengine wengi wetu hatutafurahia sana kukaa kwenye ukumbi huu, lakini kwa nyakati zijazo tunafikiria kwamba maadhimisho haya yatafanyika kwenye sehemu za wazi ili kila mmoja wetu, kila mwananchi akapata kushiriki. Siku hii haiko tu kwa ajili ya kundi fulani la watu, hapana. Hii ni kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaokuja tunajipanga kuadhimisha siku hii katika sehemu za wazi ambapo kila mmoja wetu atapata kushiriki. Kwa hivyo niwashukuru sana wadau wote waliofika hapa na hasa wale walioleta exhibitions pale nje. Tutumia fursa hii kuona vitu ambavyo wamevifanya, kuona product ambazo wamekuja nazo na kuona innovations. Upo ubunifu ambao wenzetu wamekuja nao katika kuhakikisha kwamba swala la hedhi salama linakuwa linapewa uzito unaostahili.
Tuko hapa kama wadau wa masuala ya usawa wa kijinsia ambao tunaangalia pia eneo la hedhi salama au mazingira ya upatikanaji wa elimu bora kwa mtoto wa kike. Na tunapozungumza kuhusu mazingira ya kupata elimu bora kwa mtoto wa kike, mojawapo changamoto ambayo inamrudisha mtoto wa kike nyuma ni swala la hedhi. Anapokuwa kwenye hedhi, kama mazingira sio mazuri, mazingira sio salama, basi yanamfanya mtoto wa kike asipate elimu bora. Kwa hiyo tumekutana mahali hapa kwenye mdahalo huu wa kitaifa ambao unashirikisha wadau mbalimbali wakiwepo watu wa serikali na watu wa halmashauri, wabunge na wadau wengine wa maendeleo ili kujadili kwa pamoja namna ya kuondokana changamoto ambazo zinamfanya mtoto wa kike asipate elimu nzuri hasa wakati anapokuwa kwenye siku zake. Kwa sababu tafiti nyingi ambazo zimefanywa na mashirika haya zimeonyesha kwamba mtoto wa kike anapokuwa shuleni anakosa vipindi au siku za masomo kati ya siku 5 mpaka siku 7 kwa sababu yuko kwenye siku zake. Na akiwa kwenye hedhi pia, pamoja na kukosa shuleni, anakumbana na changamoto mbalimbali ambazo ni pamoja na upatikanaji wa vifaa ambavyo vitamwezesha aweze kuwa vizuri anapokuwa shuleni. Kwa hiyo kwa nchi zinazoendelea imebainika kwamba changamoto hizi ni kama zinafanana, na kufanana kwake ni kutokana na kwamba vifaa vinavyomwezesha mwanamke akiwa kwenye hedhi awe salama ni vina gharama na vingine pia havipatikani. Mfano, maeneo ya vijijini pia unakuta hakuna maji safi na salama ya kunawa wakati anapokuwa kwenye siku zake, lakini pia hakuna hizo pedi. Pedi hazipatikani mashuleni, hazipatikani majumbani, hazipatikani pia madukani. Na pia kitu kingine ni fedha za kununua hivyo vitu. Tunashukuru kwamba serikali mwaka jana mashirika haya hasa za kiraia, hasa sisi TGNP, tulifanya kazi na Umoja wa Bunge wa Wanawake, tukaweza kuishawishi serikali ipunguze gharama au iondoe baadhi ya kodi kwenye pedi. Serikali ilitangaza kuondoa VAT kwenye pedi, lakini bado kuna changamoto kidogo ambayo inabidi ifanyiwe kazi ili eneo hilo liweze kuwa vizuri zaidi. Lakini pia tumefanya kazi na halmashauri ambazo tumezijengea uwezo ili ziweze kuangalia swala la hedhi salama kwa watoto wa kike na mazingira ya wanayokaa, kuhakikisha kwamba kunakuwa na upungufu wa mzigo ambao mwanamke anaubeba au mtoto wa kike anaubeba anapokuwa kwenye siku zake. Na halmashauri kama mfano ya Kishapu, halmashauri ya Mbeya, halmashauri ya wilaya Morogoro, manispaa Ilala Dar es Salaam na halmashauri ya Kisarawe, wao wamejitahidi sana, wameweza kutenga fedha kutoka kwenye makusanyo yao ya ndani ya bajeti ya halmashauri kuhakikisha kwamba wanatoa pedi bure kwenye mashule ya sekondari na shule za msingi, na pia kujenga vyumba maalum vya kujisitiri wasichana hapo kwenye hedhi, kwa sababu vitu hivi vikikosekana pia vinamfanya mtoto wa kike asiende shuleni siku anapokuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo tumeona matokeo makubwa sana ambayo yametokana na jitihada za hizi halmashauri ambazo zimefanyika. Na kama serikali kuu ikiweza kutenga fedha pia au kupitia kwenye fedha za capitation zile ambazo zinatolewa kwenda kwenye shule moja kwa moja na ambazo zinatokea serikali kuu, kama zitaongezwa kile kipengele cha afya kikawekewa fedha angalau nyingi nyingi kidogo ambazo zitasaidia kusaidia wasichana wapate Pedi, wapate dawa, wapate mazingira mazuri, kuwepo na maji shuleni, kwa matundu ya vyoo yaboreshwe vizuri. Basi tunaamini kwamba watoto wa kike wataenda shule vizuri wote kwa siku zote, na watoto wa kike pia watafaulu vizuri kama watoto wa kiume.
Baada ya kutolewa kwa kodi kwenye taulo za kike na Mheshimiwa Rais, tulikuwa pia tunaendelea kuangalia ni bidhaa gani ambazo zitakuwa mbadala ya hizi bidhaa ambazo zipo sasa hivi sokoni. Kuna bidhaa ambazo tumezileta sokoni ambazo ni vikombe vya hedhi, lakini pia kuna washable pads, lakini washable pedi za kufua zilikuwepo toka mwanzo. Kikombe cha hedhi ndio bidhaa mpya ambayo sasa hivi imeingia pia sokoni. Kikombe cha hedhi kinatumika kwa masaa 8 mpaka masaa 12. Kwa hiyo wanawake na wasichana wote wa kike hawana haja ya kubadilisha bidhaa za hedhi wanapokuwa wanazitumia kila baada ya masaa 4 au masaa 5. Hii bidhaa inadumu kwa muda mrefu. Unahitaji kuwa na kikombe kimoja, na hicho kikombe unaweza kudumu nacho kwa miaka 5 mpaka miaka 10. Lakini kama nilivyosema hapo awali, pia kikombe hichi kinaweza kuvaliwa kwa masaa 8, masaa 12. Ni rafiki wa mazingira. Pia bei yake ni ambayo inamjali mteja, ambayo kila mteja kwa mara ya kwanza ukisikia unaweza kuona kama ni bei kubwa, lakini ukipiga mahesabu ya bidhaa zote ambazo utakuwa ukinunua kila mwezi za bidhaa za hedhi, ukija kulinganisha na bei ya bidhaa hii, utakuja kuona kwamba una save pesa nyingi sana kuliko ukiwa unanunua bidhaa za mwezi kila mwezi. Wadau ambao ni wanafunzi na wanawake wote ambao hawawezi kulipia sanitary bidhaa hizi za hedhi, tunajihusisha na organization mbalimbali kama tuna Maji Safi, tuna UNFPA, tuna Fem International na organization nyingine mbalimbali ambazo wako kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tunakuwa tunajumuika nao kwa ajili ya kutoa elimu ya bidhaa zote za hedhi, kwa ajili ya kuwapa uhuru wa kuchagua ni bidhaa gani wao watumiaji wataipenda zaidi. Kwa tuko na wadau mbalimbali kama nilivyotaja, Fem International, tuko na Maji Safi Group, tuko na UNFPA Tanzania, UN Women. Kwa hiyo tunafanya kazi na wadau mbalimbali ili kuweza kufikia wale watu ambao wako vijijini na mbali zaidi.